Tunajifunza mwelekeo sahihi, na moja kwa moja tutafungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Tumefika kanisa, tutasoma moja, tusome.
Bawabu sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao, fuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Amen. Sasa maneno ya Mungu yanamzungumzia kondoo. Hapa amzungumzii kondoo mnyama, anamzungumzia mwamini mwenye unyenyekevu wa kiwango kikamilifu kisichoweza kujiongoza. Sasa tunapojifunza mwelekeo sahihi, hatujifunzi kitu kidogo, hiki ni kitu kikubwa, kwa sababu hizi akili peke yake hazitoshi kuvumbua mwelekeo sahihi wa maisha ya mtu. Nitarudia. Hata ukiwa na degree haitoshi kumpa mtu mwelekeo sahihi wa maisha yake. Hata ukiwa na masters unaweza bado ukawa hauna mwelekeo sahihi. Unaweza ukawa na PhD lakini bado hauna mwelekeo sahihi. Biblia inasema hawa kondoo hawajifungulii kwenda kutafuta maisha. Kuna bawabu, bawabu au bawaba. Bawabu ndiye anayefungua mlango, na hata wakifunguliwa mlango hawaendi popote, ila kuna sauti ya mchungaji. Bwana asifiwe. Hawa kondoo wanaifata sauti ya mchungaji na wanaiamini sauti ya mchungaji na wanaijua sauti ya mchungaji. Kwa yule mchungaji ndiye mwenye hatima ya uelekeo wa kondoo. Hey, naanza kuongea. Kondoo kama kondoo hana uelekeo kwa kutumia akili yake wala alichojitengenezea mwenyewe kimsaidie, hakiwezi kumpa uelekeo. Yule aliye Alfa Omega, ambaye anaujua mwisho tangia mwanzo, yeye ndiye anayesimama kama mamlaka ya sauti ya mwisho na ya kwanza kwa kondoo ili wapate mwelekeo. Kulikuwa na kijana anaitwa mwanampotevu. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15, ni story famous. Yule kijana, hebu niambie, alikuwa hana nini? Alikuwa hajapewa nini? Hakuwa na nini? Alikuwa na kila kitu, pamoja na hela alipewa. Ndio nawaambia hakikisha unaenda mbinguni ili uje umuulize huyo kijana alipewaga Kiasi gani cha hela? Alikuwa na kila kitu. Ina maana kama alichukua hela kwa baba yake, ina maana alikuwa na uwezo wa kuchukua chochote alichokitaka kwenye himaya ya baba yake. Kwa aliondoka pale akiwa mkamilifu, ana kila kitu. Apostle Ndegi anapenda kusema kosa la mwana mpotevu ni kuondoka kwenye uwepo wa baba. Musa anasema pasipo uwepo wako usinitoe hapa, pasipo uwepo wako siondoki hapa, nachotaka uwepo wako uende nami. Huyu kijana alipokosa uwepo, uwepo wa baba, uwepo wa mbingu, uwepo wa nafasi ya Roho Mtakatifu, alipokosa kila alichokuwa nacho akikumpa mwelekeo sahihi. Muulize jirani yako, una nini? Wewe una nini? Akwambie alivyo navyo. Una nini? Ni ngumu kumwambia mwenzako una nini. Watu hata miaka, mtu hawezi kuambia na miaka fulani. Mpaka mtu uje kuona kwenye msalaba siku ya mwisho, kumbe alikuwa na miaka fulani, unatoa pale. Huyu kijana alichokosa ni uwepo. Sasa Mungu Baba anatuwazia yaliyo mema, na yeye ndiye aliyebeba hatima yetu. Muulize jirani yako, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Nipe mwelekeo wako. Mungu aliingia kwenye maisha ya Ibrahim ampe mwelekeo. Ibrahim anapewa mwelekeo akiwa na miaka 75. 75. Muulize jirani, una miaka mingapi? Ndio hapo tunapoanzia. Watu bwana, watu hawataki miaka yao. Sijajua shida iko wapi. Mtu yuko tayari kudanganya miaka yake. Ibrahim akiwa na miaka 75, Mungu asemi, wewe ni mtu mzima wa kutosha, unaweza tu kaenda, utapata mwelekeo sahihi. Hapana. Mungu akasimama kuwa mwelekeo, mwelekeo wa maisha ya Ibrahim, mwelekeo sahihi. Unayaona yale mafanikio yote ya Ibrahim ni kwa sababu mwelekeo wake haukutokana na yeye, mwelekeo wake ulitokana na Yahweh. Ukisoma, hebu tusome Waebrania 11 mstari wa 8. Waebrania 11 mstari wa 8. Tumefika? Naomba tusome wote moja, twende.
Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako.
Unaona, Ibrahim aliitwa atoke aende mahali atakapoonyeshwa, lakini anaenda mtu mzima, yeye ajui aendako, lakini kwa kuwa Bwana aliyemuita anajua aendako yeye, Ibrahim kwake ilikuwa imetosha. Na kwa kufuata mwelekeo wa mbingu, Ibrahim alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwa mchovu mchovu? Alikuwa mtu dhaifu? Aha. Alikuwa mtumwa? Alikuwa mjinga? Alikuwa mtu wa namna gani? Ibrahim akawa mtu mkuu kwa sababu hakuwa yeye.
Mbingu ilimtambulisha, mbingu ilisema kwa ajili yake, mbingu ilipigana vita yake, mbingu ikamkuza, mbingu ikamfanya awe famous, mbingu ikambariki, mbingu ikamfanya awe hitaji la viumbe. Yehova. Mwambie jirani yako unaelekea wapi? Muulize safari yako Mungu anaijua. Anasema mkabidhi Bwana njia zako na mapito yako atayanyoosha. Nani anazijua njia zako? Nani anajua mwelekeo wako? Unaenda wapi? Huko unakokwenda Mungu anakujua. Ni yeye alianzisha safari au wewe? Ukianzisha safari wewe, aise, vita ikianza inakuwa ya kwako. Kila kigumu inakuwa cha kwako. Yule mwanamke anaitwa Ruthi alikataa kuanzisha safari yake, akakataa. Opa akasema bye, naanza safari yangu, bye, kwa heri, naanza safari yangu. Hey, huko alikoelekea, watafiti wa maandiko wanasema Opa ndiye aliyekuwa mama wa Goliati. Sasa uliza hatima ya Goliati na ukubwa wote na nini na kila kitu, hamna kitu. Alikuwa kama bua mbele ya mtu ambaye alifata uelekeo. Bwana asifiwe. Sikiliza, tunapozungumzia uelekeo sahihi, ninajua cha kwanza kinachotesa uelekeo sahihi ni akili isiyofanywa upya. Ile akili ambayo haijasarenda, haijakubali kujitiisha kwenye uelekeo wa sauti ya Mungu, ambapo hao kondoo sasa wenyewe ni wajinga juu yao wenyewe. Kondoo ni wajinga juu yao wenyewe, wenyewe wanasubiri akili ya Mungu inachoamua ndio hicho hicho. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie hali ya kondoo inakuwaje, nini kinatokea ndani yao mpaka wanajikuta hawafati mwelekeo wao, hawafati mwelekeo wa mgeni, hawafati mwelekeo wa dunia, hawafati mwelekeo wa mababu, hawafati mwelekeo wa miungu, wanabaki kufata mwelekeo wa Yawe. Nini kinakuwa ndani ya mioyo ya kondoo? Nini kinakuwa? Haleluya. Tunazungumzia mwelekeo sahihi. Sometimes tunapambana sana na shetani. Kumbe mimi sipo kwenye mwelekeo. Hapa nilipo ndipo Mungu anapotaka niwe. Hiki ninachokifanya ndio Mungu anataka nikifanye. Hivi nilivyo ndivyo anavyotaka mimi niwe. Hivi ninavyoongea ndivyo alivyotaka mimi niwe naongea. Hii tabia yangu ndivyo alivyotaka iwe tabia yangu. Hii mitazamo yangu alitaka niwe na mitazamo ya namna hii. Hivi ninavyowaza ndivyo alivyotaka mimi niwaze. Kondoo hawana maisha yao. Wameuza, wameuza.
Hawana maisha yao. Na anapozungumza kondoo, anazungumza watu wa kanisa specifically. Kwa sababu kule watu wa nje wanaitwa mbuzi kibibilia. Huku sisi tunaitwa kondoo. Niliwahi kuchunga mbuzi. Sio mbuzi hao wakubwa, mbuzi vile vitoto. Vile havina mwelekeo, havina. Wala havina attitude kwamba huyu mmoja akiwa anaenda hivi basi na wenyewe waende, hamna. Kila kimoja kinaruka huku, kimoja kinaruka kule. Hata utumie njia ya kuswaga hamna, ukipiga mluzi hamna. Yaani hata ni vihangaikaji. Ndio utamkuta mtu sasa, ana mwelekeo. Za kazi. Kazi gani bwana? Mihangaiko tu. Sikiliza. Tunapokuwa kondoo, kuna hali zinakuwa ndani yetu. Ile hali ya ndani ndiyo inayotufanya tusiwe na ajenda ya kufuata mwelekeo wetu, bali tunafuata mwelekeo wake Kristo vile anavyotaka. Ndio unaona hawa kondoo hawaijui, yani sauti ya wageni hawaijui. Jehova, sauti ya wageni hawaijui. Sio tu wanaisikia, hawaijui. Hata ikirudia hawaijui, ikirudia hawaijui. Yaani hawajawahi kuimaster sauti ya mgeni. Jehova. Sauti ya mgeni. Sauti ya mgeni ipi? Ile inayosema kinyume, inayosema kinyume na neno la Mungu. Ndio sauti ya mgeni. Hawaijui. Wewe hapo mtu akikwambia uolewi, unalo siolewi. Yaani sauti ya mgeni unaijua, unaifuata, unaielewa, unaiamini, unaikubali, unaiishi. Kondoo hajui, haijui. Hebu umesoma vizuri? Wala hawawezi kuifuata sauti ya mgeni kwa sababu sauti ya mgeni ni adui yao. Bible inasema huwa wanaikimbia, wanaikimbia, wanaikimbia. Sio unavaa koti la sauti ya mgeni, mgeni akisema unaanza kuishi. No, kwa jina la Yesu. Leo naiharibu sauti ya mgeni kwenye moyo wako. Mgeni akisema uwezi, uwezi, oho, miguu inalegea. Oh, ameniambia siwezi. Mikono inatepeta, siwezi. Macho yanafunga, siwezi. Unakaa nyumbani, yani unakaa kabisa nyumbani umekaa ti, wameniambia sio. Ai, alikwambia uwezi, yeye nani? Yeye nani kamuweka awe sauti ya mwelekeo wa maisha? Nani kamuweka? Wewe kama unamjua yeye aliye na sauti ya mwelekeo wa maisha, kwa nini usikilize kila sauti? Hiyo sauti ni ya nani? Na kwa nini uifate? Ukumbuke Hawa alipoteza mwelekeo sahihi kwa kusikiliza sauti ya mgeni. Akaikubali, akaishi. Kwa sababu alikula tunda, akaishi sauti iliyompotezea hatima ambayo leo imekuja kurejeshwa kwa gharama katika Kristo Yesu. Lakini bado watakatifu bado wana fall katika kosa hilo hilo la kuisikiza sauti ya mgeni. Naomba unielewe, mgeni anapokuja haji kama mnyama. Hapana. Haji na mapembe. Hapana. Haji amejipaka majivu. Hapana. Anaweza akawa pia mtu wa karibu, lakini akaongea kitu ambacho ni kinyume na mwelekeo wa Mungu. Ndio maana usikubali kila kitu.
Hata mtu akitoa unabii kama hauendani na sauti ya Mungu unaukataa. Kwa sababu anasema chunguzeni, chunguzeni hizo nabii, je, zinatokana na Mungu? Sio kila unabii amen, I receive, man of God speak, speak. Wanasemaje tena? Tumeharibika kanisa. Tunapokea kila sauti, kila sauti. Maadam kama vile inanifariji, Maadam kama vile inasema vizuri sawa sawa na vile ninavyotaka nakubali. Lakini wewe haupo katika kila sauti, kwa sababu sauti unayoikubali ndio sauti utakaochukua mwelekeo wake. Hivi naelewana na watu wa Mungu? Kwa tuangalie hao kondoo walikuwa na nini ndani mpaka wanaifuata sauti ya mchungaji, walikuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, hao kondoo walikuwa na utayari juu ya sauti ya Mungu kwa 100%. Utayari kwa sauti ya Mungu iliyobeba uelekeo wao kwa 100%. Mungu akisema hawana doubt, no doubt, no argument, hawana majadiliano, hakuna vikao, hakuna baadaye, hakuna kujisikia. Akisema vingine vyote vitabaki, nitafata alichokisema hata kama kinanigharimu, hata kama nitachekwa, hata kama nitapoteza, hata kama nitaonekana mjinga, nitafata. Walikuwa na kondoo wana utayari wa 100%. Huu moyo wa kondoo tunauona ndani ya Ibrahim. Tunauona ndani ya Ibrahim. Mungu anamwambia mtu mzima, ondoka, ondoka uende katika nchi ambayo nitakuonyesha nami nitakufanya. Yalikuwa ni maneno. Mungu anamwambia Elia, nenda kwa mwanamke wa Sarepta, kwa kuwa nimemwagiza huyo akulishe. Anaenda pale, mwanamke ni mjane na ana kitu cha mwisho, apike ale afe. Lakini kwa sababu Mungu amemwambia nenda kwa huyo mwanamke, sio kwa tajiri, nenda kwa huyo mwanamke. Jamaa alikuwa na utayari, akafika pale akamwambia nitengenezee chakula. Yule mwanamke akamjibu, nina cha mwisho. Akasema pika kwanza cha kwangu. Viwango vya utayari wa sauti ya Mungu. Hivi naongea na watu wa Mungu. Kile ulichokuwa na utayari nacho, Mungu akisema hicho kimebeba mwelekeo wako, kimebeba hatima yako, kimebeba mwenendo wako, kimebeba maneno yako, mawazo yako, taswira yako, kila kitu. Mungu akisema hatani. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu hana matani, he? Mungu hana vichekesho. Vichekesho ni vya wanadamu. Mungu hana vichekesho. Hamna mahali kuna vichekesho. Akisema ni final, imeisha. Kwa hiyo unahitaji kuelewa kwamba wewe ndiye kondoo. Uko hapa ili yeye akupe mwelekeo, na mwelekeo umo ndani ya sauti yake. Atasema Anita, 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 Pastor Anita, nimekuja leo, nifate, nifate, nifate. Hiyo haipo. Anaongea hapo afu anamtumia mwanadamu. God.
Lakini humo ndo kuna uelekeo wako zaidi ya bidii zako bila yeye kuwepo. Sijui kama naongea. Kitu cha pili, tunaenda kuomba sasa hivi. Nataja tu hapa kidogo. Kitu cha pili ni uhiari. Uhiari. Uhiari juu ya sauti ya Mungu. Uhiari. Uko willing. Umejiachilia. Unajiona mdeni. Unaitaka, unaisubiri. Ndio moyo wako una demand hiyo sauti, ulikuwa unaitaka ije. Kwa hiyo ndani yako sio kama unashurutishwa, yani una uhiari. Nikisema hivyo mnanielewa. Hii neema imshukie kila mmoja katikati yetu katika jina la Yesu. Waliotangulia walitembea na Mungu kwa viwango hivi, wakawa watu wa ajabu. Sisi tulioitwa watu wa Mungu, mwambie jirani yako, wewe si mtu wa Mungu wewe. Mtumishi wa Mungu wewe, tena mpakwa mafuta. Unahitaji kuwa na utayari juu ya sauti ya Mungu. Chochote anachokisema Mungu kimebeba mwelekeo wa hatima yako. Sipoteze muda, sizunguke zunguke. Hapana. Mungu, kuna mwanamke aliambiwa kimbia, usiangalie nyuma. Hakuwa peke yake, alikuwa na familia yake, mabinti wawili, alikuwa na mume wake, wanakimbia kuelekea Soari. Mungu amesema kimbia. Lakini yeye alipoambiwa usiangalie nyuma, moyo wake haukuwa na utayari wala uhiari wa kukaa katika ile sauti. Akafika sehemu, sijui alikuwa anasikia mabomu ya nani ya moto kule, bu bu, sema kichwa cha mjomba hicho ti, akacheki, akabaki hivyo hivyo. Mungu ana makusudi, anaposema huwa hafanyi majaribio. Moyo wako ubebe utayari, ile neema ya kuwa na utayari juu ya ile sauti itembee na wewe katika jina la Yesu. Tatu, kupenda. Mungu akisema, wale kondoo walikuwa wanapenda, wanaipenda ile sauti, wanaipenda. Daudi anasema, sauti yako, neno lako ndio nalopendezwa nalo, nami nalitafakari usiku na mchana. Alafu akiendelea kule anazungumza, nao utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yako majira, na kila ulifanyalo utafanikiwa. Sasa tena umeendaje huku? Umeendaje tena mafanikio? Lakini kumbe kuna kupenda. Akukaa kwenye baraza la wakosaji, akutembea kwenye njia ya waovu, akusimama pamoja na watu wa dhihaka, bali alikaa kuipenda sheria ya Bwana. Ikabeba mwelekeo, ikampa mwelekeo wa ustawi. Mimi nataka nikwambie, sauti ya Mungu haiwezi kukupeleka katika kukausha. Soma Bible yako. Kila aliyekubali sauti, mwelekeo wake ulikuwa masikio yanawasha. Kila mtu unapenda, yani ukianzia kwenye kule alipofika, kila mtu unasikia raha. Lakini alianzia hapa, alianzia hapa. Haleluya. Ukiwa na mwanzo sahihi wa kuwa na utayari juu ya sauti ya Mungu, utakuwa na mwelekeo sahihi, lakini pia utakuwa na hatima sahihi.
Hatima sahihi, tunaanza kwanza na mwanzo sahihi. Unahitaji kuwa na utayari juu ya ile sauti. Hapo ndipo adui anapofanya kazi. Hivi naongea na watakatifu, ndio maana unaona kuna aina za mioyo nne, lakini ni moyo mmoja tu ndio unaomachua. Moyo mmoja tu, moyo udongo mzuri, lakini kuna moyo unaitwa moyo shughuli. Hey, yakataya. Huo moyo ni hatari. Yaani unajiona umo, lakini shughuli zimekutoa kwenye mwelekeo wa Mungu. Sasa unapambana, unapambana. Unajua ukikimbiza shilingi na yenyewe inakimbia. Na yenyewe inakimbia. Uko niko busy. Uko niko busy. Oh, umepotelea huko. Imefika mahali watu wakae chini waseme, Mungu sema. Kama walinzi wanavyoisubiri asubuhi, ndivyo moyo wa mtakatifu hapa uwe na shauku ya kuitamani, kuitaka sauti ya Mungu. Nyinyi labda nyinyi hamjawahi kuwa walinzi. Mimi nimewahi kuwa mlinzi, nimewahi. Sasa utaniuliza amewahi kuwa mlinzi wapi? Kampuni gani? Nimelinda lindo mimi. Usiku saa 8 za usiku. Unaangalia hivi giza, afu wewe mwenyewe unaona kama kuna yule kama mtu. Unani, kumbe sio mtu. Upepo ukipiga hivi unaona kama kuna umbo lingine limetokea. Kwa nini usitamani asubuhi? Acha tu. Niko JKT hapo, umepewa lindo saa 8 mpaka asubuhi. Unaitamani asubuhi. Ukiangalia hivi uelewe, ukiangalia hivi yani wewe unahisi tu kuna kitu. Yani kipo. Hata hakipo umekitengeneza mwenyewe kipo. Kwa hiyo tunasema ili upate mwelekeo sahihi lazima uwe na hali moyoni mwako kama hali waliokuwa nayo kondoo walioandikwa kwenye kitabu cha Yohana 10. Hawa kondoo walikuwa na utayari, walikuwa na uhiari, lakini pia walikuwa wanaipenda sauti ya mchungaji. Walikuwa wanaipenda. 4, walikuwa na kiu nayo, walikuwa na kiu na sauti. Walikuwa na kiu na sauti ya mchungaji. 5, waliipa uthamani, waliipa uthamani ulio mkuu kuliko chochote hiyo sauti. Waliipa uthamani ulio mkuu kuliko chochote hiyo sauti ya mchungaji. Kwa sababu hiyo sauti ya mchungaji ndio ilibeba malisho yao, ilibeba maji yao, ilichukua afya yao, ilichukua raha yao, utambulisho wao, ilibeba kila kitu cha maisha yao. Sasa mimi sijui wewe mwelekeo wako umebebwa na nini, lakini mimi naamini sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ndio kitu sahihi cha kubeba mwelekeo wako. Mume wako yuko ndani ya hii sauti. Nakwambia, mke wako yuko ndani ya hii sauti. Watoto wako, biashara yako, kazi zako, kibali chako, heshima yako, kila kitu unachokihitaji, unachokijua au kijui, kimo ndani ya hii sauti. Bible inasema pasipo neno hakikufanyika chochote. Na ndani ya neno ndimo limokuwamo uzima. Vyote vilifanyika kwa huyo, kwa vyote. Oh God. Na hiyo ndio sauti ambayo unaisubiri iseme, iseme iliyofanya vyote. Unavyovijua usivyovijua, hiyo sauti ndio dimandi yako, ndio kutaka kwako, ndio shauku yako, ndio kupenda kwako. Unaitaka iseme. Umeipa kiwango ambacho kingine chochote kisema usikie wala uelewe.
Kingine chochote kisema ufati wala aui hicho, unaisubiri hii sauti, naijua, naijua, naijua. Jehova, haleluya! Mpigie Bwana makofi. Mariamu akakaa katika hiyo sauti, akakaa, akusimama, alikaa. Bible inasema akakaa. Ukisoma Luka 10:38 mpaka 42, akakaa. Yesu alipoinuka anaanza kumsifia mtu aliyekaa kwenye sauti. Anasema, Martha, unajisumbua na kujihangaisha na mambo mengi sana. Martha anatoka huko ana uchungu, ana hasira, ana jazba, mambo magumu. Bwana, pasipo uwepo wake hatuwezi jambo lolote. Tunahitaji sauti itupeleke kwenye mwelekeo, maana yeye ameukamilisha mwelekeo wetu. Yeye ndiye aliyeubeba mwelekeo wetu. Ndani ya huo mwelekeo akiwemo yeye, atakaye kugusa atakuwa amemgusa yeye. Nakwambia sio tu hivyo, atakaye kuinukia kusema, hata akisema kwa siri, hata kuwa amekusema wewe, atakuwa amemsema yeye. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Kila kinachotokea, muulize Abimeleki, muulize Abimeleki. Akaona kama vile atamnyanyasa. Mtu mwenye Mungu usijaribu, atakutokea yeye. Yawe atakutokea. Sikiliza, Mungu anaanza kumsemesha Abimeleki kwamba hicho alichokifanya ni kama amemgusa mwenyewe. Anamwambia nenda kwa Ibrahim akuombee, mimi hapa hayo mabaya nimeyaweka mimi. Mungu ndo ameyaweka hayo mabaya. Alafu Mungu anajitapa sasa. Anasema hicho nilichokiweka mimi. Maana Mungu alipiga flat kitu fulani hivi, akapiga flat. Alafu watu wote wakaharibika. Mungu anasema kamwambie akuombee. Yaani yeye ndo ameweka. Ibrahim yeye hajui. Nenda kamwambie akuombee. Alafu mtu anayetembea kwenye mwelekeo, yuko connected, amejaa rehema, amejaa pendo, anajua namna ya kufanya katika rehema kubwa. Akasema, Abimeleki, nimekufungua. Watu wote wa taifa wakafunguliwa. Mtu wa mwelekeo sahihi ana tabia kama ya Mungu. Kila kitu kinakuwa kama alivyo. Ukiichukua hiyo sauti, nataka nikwambie, atakaye kuona wewe anakuwa amemuona Bwana. Hamjanielewa. Atakaye kuona wewe atakuwa amemuona Bwana. Atakaye kusikia wewe atakuwa amemsikia Bwana. Atakaye kupenda wewe atakuwa amempenda Bwana. Atakaye kuongelea wewe mazuri atakuwa amemuongelea Bwana. Ndio maana Mungu anamwambia, anasema Ibrahim, yeyote atakaye kubariki wewe, wewe Ibrahim, yeyote atakaye kubariki wewe, wewe uliyeifuata sauti yangu, atakaye kubariki wewe, huyo mtu atabarikiwa. Ila atakaye kulaani wewe hautamlaani, lakini huyo mtu atakaye kulaani moja kwa moja, mimi si mlaani, lakini atakuwa amelaaniwa kulaani wewe hapo. Kwa hatakiwi mtu kusema mabaya juu yako, hatakiwi mtu kukuinukia hata kwa mawazo, kwa sababu itamla. Kwa usalama wake ni heri tu akusifu, akupende. Jehova, mpigie Bwana makofi. Sisi ni watu wa mwelekeo sahihi.
Kwa sababu ya ile sauti. Sema kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, usiku wa leo napambana na niko kinyume na roho yoyote inayoinuka kunizuia kuwa na utayari juu ya sauti yako katika jina la Yesu. Hebu kwanza mshangilie Bwana kwa ajili ya neema ya mwelekeo sahihi. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya neema ya mwelekeo sahihi. Mwelekeo sahihi. Nataka uanze kuona mwelekeo sahihi. Mwelekeo sahihi. Jehova. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninatamka sauti yako ni namba moja. Ni namba moja kwenye maisha yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye akili zangu, kwenye hisia zangu, kwenye hatua zangu, kwenye maneno yangu, katika jina la Yesu. Sijaona watu wanaoongea bado. Sema kwa jina la Yesu. Leo natamka kwamba sauti yako ni ya thamani kuliko chochote, maana ndiyo sauti pekee imebeba mwelekeo wangu, imebeba hatima yangu, hatima ya watoto wangu, hatima ya kazi zangu, hatima ya ndoa yangu, hatima ya utumishi wangu, katika jina la Yesu. Leo hii Bwana, ninatangaza kwamba sauti yako haina chochote cha kuilinganisha nayo. Hii ni sauti ya kipekee. Leo naipokea. Leo naipokea kama tunu iliyo kuu. Ee Bwana, sauti yako ni namba moja. Nayatoa maisha yangu, nayatoa maisha yangu ndani ya hii sauti, nayaachilia maisha yangu ndani ya hii sauti, nayauza maisha yangu ndani ya hii sauti, nayaunganisha maisha yangu ndani ya hii sauti, nayapatanisha maisha yangu ndani ya hii sauti. Kwa jina la Yesu ninakataa kila ukuta, kila ukuta. Amuongei, amuongei. Hii ni vita, hii ni vita. Kama mtu unazungumza, unazungumzia chanzo kwenye chanzo cha mto. Hii ni vita. Mahali panatoka uzima wako, raha yako, furaha yako, nataka upapiganie, kwa sababu kuna vita kubwa sana hapo. Sema kwa jina la Yesu. Inua moyo wako, sema kwa jina la Yesu. Enyi sauti za wageni, enyi sauti za wageni, mnaosema kama mnaonijua, mnaosema kama mmebeba hatima yangu, mnaosema kinyume na sauti ya Mungu, enyi sauti za wageni, sauti zenye mbinu, sauti zenye ulaghai, zenye udanganyifu, zenye hila, leo nawakataa kwa jina la Yesu. Kama vile kondoo hawaijui sauti ya wageni, nami kuanzia leo nimekataa kuwajua. Ninavunja urafiki na nyinyi, navunja muunganiko na ninyi, natangaza kuwachukia na wakataa na wang'oa kwenye moyo wangu, kwenye akili zangu. Inua mikono yako, sema: ewe Roho Mtakatifu, leo naingia agano kwa upya, naingia agano na sauti yako, kama vile Ibrahim alipokuwa na agano na sauti yako, akawa mtu mkuu, akawa na hatima kuu mpaka vizazi vyake. Roho Mtakatifu, mimi ni mwana wa Ibrahim. Leo hii nakataa faraka iliyopo kati ya mimi na neno lako. Nakataa ukuta uliopo.
Kati ya mimi na neno lako. Nakataa uadui uliojengwa kati ya mimi na neno lako. Nakataa ugumu, nakataa uzito. Bwana, katika agano hili najipanda mwenyewe ndani ya neno lako kwa neema ya Roho Mtakatifu. Bwana, najichukua mimi wote, naichukua nafsi yangu. Bwana, kama vile ulivyonibariki, najipanda ndani ya neno lako. Roho Mtakatifu, mimi na neno lako ni wamoja, ni wamoja. Bwana, tumaini langu li ndani ya neno lako. Bwana, maisha yangu ni neno lako. Bwana, nguvu zangu ni neno lako. Bwana, uzima wangu ni neno lako. Afya yangu ni neno lako. Uhuru wangu ni neno lako. Shauku yangu ni neno lako. Matamanio yangu ni neno lako. Haja yangu ni neno lako. Bwana, niko sasa kulitumikia neno lako. Nipo sasa kulitangaza neno lako. Nipo sasa kufanana na neno lako. Nipo sasa kuwa uso wa neno lako. Roho Bwana, ninao tayari wa 100%, wa 100% juu ya neno lako. Sitachelewa, sitakawia, sitajadili, sina vikao. Bwana, nina utayari, nina uhiari wa 100%, nina utii wa 100%, ninaamini kila kitu, ninapenda kila kitu, ninakubali kila kitu, ninapokea kila kitu ulichokisema kwenye sauti yako. Anza kusema we mwenyewe, anza kutamka, likubali, jiingize kwenye hilo agano, jiingize.
Yes, yes, yes. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu tunakubali Bwana kila ulichosema Bwana.
Katika jina la Yesu. Yes. Walio na shauku, watu waliopandwa upya, wenye ufahamu na akili na kiu na hebu piga kelele kwa Bwana. Haleluya.